Tunapoelekea uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na rais mwaka 2025, nichukue nafasi hii kuwaasa wananchi wa mkoa wa Katavi wajiepushe na vitendo vya rushwa, wakatae kushawishiwa, kwa maana kwamba kura yao ina thamani. Anapoona mgombea anayetarajia kugombea anapitapita kumshawishi kwamba yeye ndo anafaa, anampa chochote, akatae. Wajiepushe na hivyo vitendo, kwa sababu hivyo vitendo vina madhara. Kwa nawasa wananchi, lakini pia na wananchi ambao wanatarajia kugombea, kwa maana kwamba rushwa ni mbaya, lakini rushwa inarudisha nyuma maendeleo. Wanapashwa kuchagua kiongozi mwenye uwezo ambaye wanaona atawasaidia katika kuwaletea maendeleo na katika kusimamia miradi ya maendeleo inayokuwa inaletwa na serikali. Wakimchagua kiongozi ambaye ametoa rushwa, huyo kiongozi hatakuwa tayari kuwasaidia. Sehemu kubwa ya utumishi wake atakapopata hayo madaraka, yeye atakuwa anahakikisha anarejesha zile pesa zake ambazo alizipeleka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi watambue kwamba kura yao ina thamani kubwa na ni haki yao ya kikatiba. Tukumbuke kuzuia rushwa ni jukumu la kila mmoja wetu, sio jukumu la TAKUKURU peke yake. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Hivyo kila mtu kwa nafasi yake atimize wajibu wake katika kuzuia vitendo vya rushwa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wa Mheshimiwa Rais, wabunge na madiwani.